Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa pendo, nione uso wako.
Siku ya leo tunaendelea na kipindi hiki cha Nguvu ya Maombi na tunajikita katika mada inayosema kupingana na wapinzani au maadui. Na katika siku hii tunakumbushana jinsi gani Yesu katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 66 jinsi gani alipigana. Sikiliza, Yesu alitumia njia hii. Yesu aliomba udhabiti wakati wa majaribu kama hayo, akiwa anapigana na Mafarisayo, akiwa anapigana na waandishi, akiwa anapigana na hawa Masadukayo. Aliomba udhabiti katikati ya majaribu hayo ya kudharauliwa. Sikiliza, kuna saa walikuwa wanamdharau hadharani. Hivi wewe unamjua mtu anayeitwa anajua kila kitu na anajua kila kitu feki? Maisha ambayo anayaishi, maisha ambayo anayazungumza sio ambayo anayaishi. Ni kati ya kundi gumu sana kwenye maisha. Na kati ya maadui ambao Yesu alikuwa anapambana nao katika sehemu hii ni hawa. Sijui wewe Sadukayo wako ni yupi leo? Sijui wewe mpinzani wako ni yupi leo? Lakini Yesu anakumbusha hiki, anakumbusha. Sikiliza, anakumbusha katika sura hii. Majaribu siku zote yanakuja kwa mtu kupitia shinikizo la watu. Shinikizo fulani, na watu hao walikuwa wanatengeneza shinikizo. Ni kweli hata wewe unapigana vita leo, kuna mtu amekutengenezea shinikizo. Majaribu yanakuja kupitia kejeli. Wewe, kejeli. Majaribu yanakuja kupitia kukataliwa. Leo ukikataliwa, hata wewe mtu akija kwa kejeli lazima utaibuka. Ndivyo Yesu ambavyo alikuwa anapambana na haya na hao watu waliokuwa na kejeli, waliokuwa wamemkataa, wapinzani, maadui. Leo unapigana kivipi na maadui zako? Lakini Yesu kwa ufupi tu aliomba udhabiti. Leo na kushauri mtu wa Mungu, tunashauriana. Omba udhabiti katikati ya jaribu na upinzani wako juu ya maadui ambao unapigana nao, na ushindi utaupata kwa jina la Yesu. Omba udhabiti. Udhabiti. Kuwa dhabiti. Hata kama usionyeshe kabisa udhaifu, kuwa dhabiti. Hata kama unapigana kabisa, unaona kabisa hapa unalia, kuwa dhabiti. Na usionyeshe maumivu mbele yake, kuwa dhabiti, na ushindi utaupata kwa jina la Yesu. Katikati ya uadui huo, Yesu alikuwa dhabiti, anabeba msalaba pale Kalvari, dhabiti, anaanguka, bado ana nguvu, dhabiti. Kama Yesu hatakutengenezea udhabiti na kama hatanitengenezea mimi, tutapotea, mtu wa Mungu. Ombi langu kwako leo, tunapokuwa tukiangalia wiki hii mada hizi, Mungu akupatie udhabiti kati ya mwezi wa tatu, katikati ya maadui zako hawa ambao unapigana nao na wapinzani wako. Baba, katika jina la Yesu, mtoto wako huyu ukamsaidie katika maisha yake. Yaweza kuwa ni kweli kuna Masadukayo na Mafarisayo na waandishi katika maisha yake. Ukajulikane tu ya kwamba Mungu, wewe ndiye uliyetoa udhabiti hata kipindi cha kale Yesu alipokuwa katika vita hivi. Binti huyu tu itoshe kumpatia udhabiti katika siku ya leo. Kijana huyu itoshe kumpatia udhabiti katika siku ya leo. Mama huyu itoshe kumpatia udhabiti katika siku ya leo. Baba huyu itoshe kumpatia udhabiti katika siku hii ya leo, katikati ya uadui ule na upinzani ule, na akapate ushindi kwa jina lako Yesu. Amen. Bwana akubariki sana.